Yeah, it's that Z, super, no, she my flow. Yeah. It's that Z.
Karibu mtazamaji wa Mwendokasi TV ambapo leo hii tunatoa elimu juu ya sababu ya tatizo la kuharibika kwa mimba limekuwa kubwa na limekuwa likiwatesa wengi. Kama we ni miongoni mwa watu hawa, na kusihi usikilize mafundisho haya ili uepukane na matatizo kama haya. Somo hili ni mahususi kwa sababu wanawake walio wengi wamekuwa wakiharibikiwa na mimba bila kujua tatizo. Na zifuatazo ni sababu za kuharibika kwa mimba. Moja, mama anapokuwa na matatizo ya uvimbe, yani fibroid, huweza kuwa na madhara ya kusababisha mimba kuharibika mara kwa mara. Lakini uzito mkubwa, yani unene, nayo huweza kuchangia tatizo hilo. Kinachohitajika ni kuwa na uzito unaostahili kulingana na muhusika mwenyewe. Pia inaposadikika kuwa uwepo wa manyama tumboni ni chanzo pia cha kuharibika kwa mimba, kwani mtoto hukaa kwa shida. Tatu, historia ya kuharibika mimba mara kwa mara. Mama aliyepata kukumbwa na hali hii ya kuharibika kwa mimba zaidi ya mara mbili ana uwezo mkubwa wa kuharibika kwa mimba yake kila anaposhika. Na nne, utoaji mimba. Mwanamke anapotoa mimba mara kwa mara, kizazi huweza kuchangia kizazi chake kushindwa kuhimili kubeba mimba zinazokuja mbeleni kwa miezi 9, hivyo epuka kutoa mimba. Tano, matumizi ya pombe na sigara. Wanawake wanaotumia vilevi hivyo wanakuwa katika hatari kubwa ya tatizo hili, hivyo ni vyema kuepuka matumizi ya vitu kama hivyo. Magonjwa sugu. Mama anapokuwa anazongwa na magonjwa sugu kama vile kisukari, moyo na kadhalika, huweza kuwa chanzo cha tatizo hili pia. Na mpenzi mtazamaji, kwa siku ya leo tumetoa fundisho hilo, sababu ya tatizo la kuharibika mimba kwa wanawake wengi kama ulivyozipata. Kupata ushauri au maoni, unaweza ukacomment hapo chini, lakini usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yako pendwa ya Mwendokasi TV. Naitwa Spisha Didas.
Yeah, it's that Z, super, no, she my flow. Yeah. It's that Z. Yeah, it's that Z, super, no, she my flow.